Semaji la Simba Na mimi na yeye ni waandishi wa habari.
na Afcon.
Mimi natokea TBC, yeye Star TV na Azam. Leo tumekutana, yeye semaji wa Simba, mimi nilikuwa semaji la nchi, lakini sasa katibu mkuu wa michezo. Hongera sana Ahmed.
Afcon ya ubaya ubwela.
Afcon ya ubaya ubwela. Umekionaje kile kichwa?
Ni hatari.
Hatari sana.
Bwana semaji la Afcon, au unakosea?
Ndio wenyewe hiyo.
Wenyewe. Semaji la ubaya ubwela Afcon.
Afcon ya ubaya ubwela.
Ndio hii tumefuzu.
Ndio hii baba.
Bwana, tuzungumze kwanza dakika zote 90, mechi ilivyokuwa full house leo, mashabiki wamejitokeza na vitu vingine vyote ambavyo umeviona leo hii.
Ya, kusema kweli tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa sana, wameipigania Tanzania kwa vitendo. Tulihitaji kufuzu na wametupa heshima ya kufuzu. Kusema kweli tunawapongeza sana, haikuwa nyepesi hata kidogo.
Mwambie
Wameupiga mwingi vibaya sana.
Afcon ya ubaya ubwela wameumwaga mwingi vibaya vibaya.
Mheshimiwa, unajua kile kichwa kile kimepigwaje kile?
Kwa sababu ile pasi imeanzia kwa Shomari Kapombe, akamwekea Faisal. Faisal akaweka katikati. Katikati akutana na Mudathir Yahya Abbas, akaichetua kwa juu namna hii. Simon Msuva akaweka wa.
Mheshimiwa, kichwa kimepigwaje?
Wa.
Turudi
Tunayo furaha kubwa sana. Tunakwenda AFCON ya tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi. Ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa kuanzia kwenye serikali yetu, lakini kazi kubwa ya utawala bora ya TFF ndiyo ambayo imepelekea matunda haya ambayo tumeyapata hivi sasa. Haikuwa nyepesi, ilikuwa ni mechi ya pressure kubwa. Tunacheza na watu wenye experience, wenye exposure, wenye majina makubwa, wenye kila kitu, lakini wachezaji wetu wakatulia, walikuwa very calm, na mwalimu nilikuwa namuona muda wote Morocco alikuwa anawatuliza ya kwamba tulieni, na hatimaye tumepata goli moja ambalo ni goli lenye thamani kubwa na limetupeleka AFCON. Shukran kwa wote ambao wameshiriki, kubwa kabisa wa Tanzania ambao leo wameacha shughuli zao na wamekuja Benjamin Mkapa, wamekuja kuipeleka Tanzania yao AFCON.
AFCON ya Egypt ulienda, sina kumbukumbu vizuri. Aya, Ivory Coast pia ulienda mechi moja, nimekumbuka. Tunaenda AFCON nyingine Morocco, tukutegemee?
AFCON ya Misri nilikwenda, AFCON ya Ivory Coast hali kadhalika, na AFCON ya Morocco kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nitakwenda. Na hili hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu. Kazi kubwa imefanya ya kuwapunguzia Watanzania kuchagua timu za kushangilia. Zamani wakati AFCON inaanza, kila Mtanzania anachagua timu yake. Huyu anachagua Misri, huyu anachagua Algeria, huyu anachagua Morocco, huyu anachagua Ivory Coast. Kila mtu anachagua timu yake kwa sababu hatukuwa na chetu cha kushangilia, hatukuwa na chetu cha kuchagua. Lakini hivi sasa AFCON inaanza, kila Mtanzania anao timu ya kushangilia ambayo ni Taifa Stars. Kwa hilo ni jambo la kujipongeza sana. Tunakwenda AFCON tukiwa tayari na timu yetu. Na mind you Toby, tunakwenda AFCON hii tukiwa na uhakika wa kucheza AFCON inayokuja kwa sababu sisi tutakuwa wenyeji. Kwa hiyo taifa letu hivi sasa limeshakuwa taifa la kimpira, limeshakuwa taifa la kisoka, limeshakuwa taifa ambalo tunakuwa na uhakika wa kwenda kushiriki mashindano makubwa. Na niliwahi kusema haiwezekani vilabu vinafanya vizuri alafu national team ikabaki pale pale nyuma. Lazima mafanikio haya yaende sambamba. Vilabu vinafanya vizuri, wachezaji wanapata exposure na experience, lazima ule ubora wao na exposure yao waje waitumie kwenye timu ya taifa, na hilo limefanyika. Watu wale AFCON ya ubaya ubwela.
Tumalizie, ulikuwepo nyakati za kuhamasisha, nyakati za hamasa, kuhamasisha watu waje viwanjani. Hii leo tukiweka rekodi, Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alilipia viingilio vya mashabiki wote. Tuanze kwanza kwako, pengine labda kama utajishukuru au kama utashukuru na wenzako ambao mlihamasisha na hili tukio ambalo rais amelifanya leo hii.
Lazima tumpongeze na kumshukuru kwa moyo wake wa kuipenda timu ya taifa Tanzania na kupenda michezo kwa ujumla. Amelipia tiketi, watu wameingia bure na Watanzania hawajamdisappoint. Wanasema ukibebwa bebeka. Mama amenunua tiketi na watu wamekuja kuzitumia hizo tiketi. Uwanja hii leo ilikuwa full house kama sisi Simba Sports tunavyojazaga.
Sasa hapo rudia, hapo rudia.
Kama
Rudia kwanza hapo.
Uwanja umejaa kama Simba Sports tunavyojazaga uwanja hilo, pakutema mate hakuna, kila mtu kampakata mwenzie, viti vichache. Yote hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Mama Samia kununua tiketi na watu kuja. Watanzania wameitikia tiketi ambazo zimenunuliwa na mama na wamekuja wameshangilia timu yao na hawajakuwa disappointed, wamepata ushindi. We are very happy.
Thank you so much.
Asante.